Hivi mama, samani lakini kuna swali nilikuwa naomba nikuulize. Unajua mimi bado najiuliza, Shemkesta akizaa mtoto ataniita miba mdogo au ataniita mjomba?
Chibu mwanangu, kiukweli ni aibu sana. Yaani hata sijui nielezee vipi. Lakini end of the day hatuwezi kupingana na ukweli. Hili swala limeshatokea na halipingiki.
Mama, unajua huu ni mkosi. Na mimi ninavyoona ingebidi mngeenda hata kufanya matambiko ya kimila ili kuepusha mabalaa.
Hilo unaloliongea hata baba yenu alishalifikiria muda mrefu sana. Na hivi ninavyokuambia yuko mbioni ili jambo limadi limalizike.
Sawa mama.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Zungu, nakukubali kwamba wewe ni maji ya mto. Huogopi miba, mnyama yeyote wala giza. Unaogopa mlima tu, tena mlima wa kupanda sio wa kushuka. Wa kushuka ndio unaongeza mbio. Sasa basi, kuna kazi nataka uifanye na naamini kwamba unaiweza. Kuna kuku broiler anacheza na kisu, anahitaji kuchinjwa. Na chinjo hilo sijalipata kwingine, na hakika kwamba linapatikana kwako tu.
Unajua bado sijakuelewa vizuri. Yaani I don't know what you talk about. So come straight to the point.
Iko hivi. Kuna vijana nimewaagizia kazi, lakini kama ninavyoagiza wao wanakuwa kama ndio wananiagiza. Wameshindwa kuifanya hiyo kazi. Wao wanakufa kufa tu. Siku hizi mnaita ni mwendo wa mapiano. Sasa mimi sihitaji hayo. Mimi ninachokihitaji ni mwendo wa singeli, mbio kwa mbio, au nirudi zama zangu niseme mwendo wa rege, kuruka tu. Naamini kabisa kwamba Malaika Israeli ana kazi yake ya kutoa roho, na naamini kwamba anaiweza. Hivyo naomba umsaidie.
Nakuelewa, najitahidi kukuelewa vizuri sana. Lakini I'm so sorry for that. Sitaweza kufanya hizo kazi kwa sababu right now I'm not dealing with that kind of business.
Zungu, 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 usitaki kuchezea akili yangu, usitaki kumdanganya. Tangu lini mrushaji akawa mlipaji? Tangu lini shetani akabadilika kuwa malaika? Zungu, I think you know. I think you can, but you do not like to do it.
I'm so sorry for that, Mr. Shah. Have a good day.
Hivi huyu Kapongo ana nini? Au ana nafsi saba eh? Nadhani kisha kuwapaka roho ya moyoni na roho ya mkiani, ukiwa moja moja inabaki. Sasa naye anazo saba, mbili zishakufa lakini tano ziko hai. Ila sijui, sijaamini kwa hilo.
Kaka, kwani haumwamini tena Roku? Yaani mpaka hadi umeanza kumuuliza kuhusu kumwamini yule dada pale dukani. Yaani inakuwa sio.
Kingo, kumbuka tunamwamini yeye na sio mtu mwingine.
Kwa hiyo kumuuliza kwangu mimi ni kujihakikishia, yani inabidi tuwe na uhakika. Si unajua tena ile pale ni biashara, tunamkabidhi mtu biashara ile.
Sawa. Lakini Bandoko Kapongo kasharudi. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukakaa naye mezani akatupa kidogo madini ya kibiashara. Na mimi meneja napenda sana kuongoza watu na sio kuongozwa.
Usijali, najua kama unatamani sana kuongoza mtu, lakini siku zote meneja huwa anaongozwa na CEO. Mimi nitakuongoza. Unaonaje nikiwa bosi wako?
Ila sawa, kwa kuwa ni kakaangu, kwa hiyo damu ni ile ile.
Sawa, tuondoke nyumbani.
Yeah. Moyo wangu ushazoea machungu, lakini leo kuna nuru mpya.
Hivyo mzee ananichukuliaje? Yaani mke wake ananitumia kwenye kufanya kazi za utekaji na yeye pia anataka anitumie kwenye kufanya kazi za mauaji. There was something here. Naona kuna kitu hakiko sawa. Huu unaweza ukawa ni mtego huu. Mwenye mtoto wa mjini nimesanuka. One mistake, one goal. Let's go.
Kila nikikuona moyo wanitetemeka, tabasamu lako linanipoteza pole pole. Najua mipaka ipo, najua hali ilivyo, lakini hisia zangu zimenishinda nguvu. Nikikaa kimya, macho yananisaliti, yanasema yale mdomo hawezi sema. Usiku nikilala jina
Shikamoo.
Shemeji Mampinga, pole kwa kukuacha peke yako.
Kama unavyoniona shemeji, naendelea tu vizuri na nimefurahi sana kukuona.
Huyu anaitwa Kiumbani, ni mtoto wangu. Kiumbani, huyu ni mama Mpinga, unaweza kumuita mama yako mdogo.
Sawa shemeji.
kuchagua kukupenda ilinikuta njiani, moyo hauulizi ruhusa. Unapochagua unayemhitaji. Shemeji wangu, nisamehe kwa hisia hizi, hazikutengenezwa kwa makusudi. Nakupenda kwa namna nisiyoijua. Naomba moyo wako unisikilize, kama kuna nafasi moyoni mwako.
Kiumbani, wewe ni mtoto wangu, kuwa na amani, kuwa huru, hapa ni nyumbani kwako. Mara ya mwisho ulipokuja na mama yako ulikuja kama mgeni, lakini kwa sasa nimekuleta kama mfalme wa hii nyumba.
Baba, mimi mwenyewe najisikia furaha sana kukutana na wewe au kuwa pembeni ya ubavu wako. Yaani haijalishi tulikutana kwenye mazingira gani, lakini kuna wakati najiona ni mtu mwenye furaha, mwenye furaha. Yaani hata kipindi naenda shule nilikuwa nikiambiwa babako yuko wapi, nilikuwa nashindwa kuongea kwa sababu sijui nakupata vipi. Sio kwamba nilikuwa peke yangu, yaani kusema kwamba labda walikuwa wanakuja wakina mama tu peke yake. Tulikuwa wengi, ila tatizo lililokuwepo, wenzangu Baba zao wamefariki, lakini mimi babangu alikuwa yuko hai. Sasa lakini sasa ukianza kujiuliza nampata vipi? Nilikuwa siwezi kukupata baba. Lakini kwa sasa hivi yani nipo happy. Yani najisikia amani. Yani nashindwa hata nianze kuelezeaje. Lakini yani ninajiuliza sana kwamba ningekutana na wewe, lakini kukutana kwangu naonyeshwa kaburi la baba yako hili hapa. Yani nahisi ningejisikia maumivu sana, kwa sababu nilikuwa natamani nikutane na wewe ukiwa hai. Mungu ni mkubwa na Mungu ashukuriwe. Tumekutana ukiwa hai babangu. I'm so happy and I'm so proud. Baba, nashukuru sana niko kwenye hekalu lako.
Okay. Leo nataka uishi kama prince. Wewe ni mtoto wa mfalme. Na siku zote kuanzia mfalme, mtoto wa mfalme, mke wa mfalme, watumishi huwa wanafahamu kabisa ni kitu gani, ni saa ngapi mfalme au prince huwa anakitumia. Leo nataka nikukadirie. Najua unachokitumia mwanangu. Naomba nikuletee.
Daddy, kwa hilo usijali. Najua kabisa wanasema ukitaka kujua kupima mtoto ni wa kwako lazima una chembe chembe zako. Kwa hiyo najua kabisa ukileta kinywaji ambacho unakipenda wewe, najua mimi nitakuwa nakipenda. Okay. Okay daddy. Just feel brilliant. I'm so happy to be at home.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa fake.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Yaani nimejiandaa vizuri kwa ajili yake. Alafu lijitu linanijia na mtoto. Eti mtoto mtoto. Mwenye mtoto atakuwa yeye. Yaani mimi sijui na mkosi. Mbona nipo kama fungu la kukosa? Ila sitokata tamaa. Nitakula na yeye sahani moja. Yaani hapa jino kwa jino. Nikitaka la kwangu hakuna kulivuruga. Mwanaume lazima aingie kwenye mfumo. Kapongo, ninakupenda sana wewe mwanaume. Yaani kwa jinsi ninavyokuona, wewe ni baba bora sana kwa watoto wangu. Kapongo, sitokuacha wala sitokubali kukupoteza. Yaani sio kama Mzee Shaa ambaye anajua kuzalisha na kuacha tu kama jogoo. Kapongo, sitokubali kukupoteza. Ninakupenda sana.
Chumbani, kiukweli mimi bado nakupenda sana. Haijalishi wamesema mimi na wewe ni ndugu, lakini mi bado nina hisia na wewe. Au hauna hisia na mimi? Niambie.
Kesta, kwa jinsi unapozungumza, yani kiukweli kabisa moyo wangu unaniwaka moto vibaya sana.
Yaani kwa moment zote ambazo tumezipita mimi na wewe, cha kushangaza unajua kwamba wewe ni ndugu yangu. Yaani kiukweli haingii akilini. Nimeamua kukubali tu ili kuwaridhisha wazazi. Napenda tu nikwambie kitu kimoja. I love you. I love you. I love you every day. I love you forever. Yaani
Hisia zangu kwako zimekwama, hata maneno hayawezi kusema nafasi inavyolalama. Najiona mkosefu, nilojawa udhaifu, uliyeniteka ni wewe tu, usiweke roho yangu juu.
Rubeni, hapa tumepigiwa simu, Kiumbani amerudi mjini. Hapa kijijini hakuna issue tena. Cha kufanya tuondoke zetu town.
Ujue Shaa hana utani na mtu, anaweza kuja kutoa roho zetu.
Owasikia babu, maji yamezidi unga, shoka imeungua, mpini umebaki. Oya, kama ametupigia simu yeye, unahofia nini? We twende. Sasa kama imeshindikana tufanyeje? Acha uoga. Hapa kilichobaki ni kutembea na biti.
Sawa, tujikatae.
Sawa.
Leo ilikuwa ni siku ya furaha sana. Hakika familia yangu imependeza na imefurahia. Lakini nabaki najiuliza, hivi Jackson kwa nini hakunijibu swali langu nililomuuliza? Ameoa au la?